Wapendwa wajasiriamali, karibuni tena katika mfululizo wa mada zetu, na leo hii tukiangalia mada ya saba ambayo inazungumzia namna ya kuanza. Mada hii imelenga katika kuhamasisha wajasiriamali kugundua mahitaji katika jamii inayowazunguka na mwisho wa siku kutumia ujuzi wao ili kuweza kukidhi mahitaji yao. Kila mjasiriamali kama walivyo watu wengine ana karama na ana ujuzi ambao hutumika katika shughuli za kila siku. Ujuzi huu unapotumika ipasavyo unaweza kuleta msukumo wa kuanzisha biashara yenye kukidhi mahitaji. Sasa tunapozungumzia ujuzi tunazungumzia nini? Ni uwezo ambao mtu amejifunza. Uwezo huu unamwezesha kufanya jambo fulani ndani ya muda uliopangwa, lakini kwa kutumia kiwango kinachofahamika cha nishati au rasilimali nyingine ambazo matokeo yake yanafahamika na yanaweza kupimwa. Kuna kitu kingine kinaitwa karama. Karama ni sifa ama tabia ambazo huongeza uwezo wake wa kufikia umahiri katika kasi ya jambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa na ujuzi wa jambo fulani, lakini ukafika hatua nyingine ambayo sasa tukasema una umahiri katika jambo lile, hapo tunasema kama karama. Kwa hiyo karama hii hujulikana baada ya kufanya jambo au kufanya kazi kwa muda fulani. Kwa hiyo hapo ndipo unaweza kusema kwamba uwezo huu wa mtu huyu amebobea katika jambo fulani. Katika biashara kuna aina mbalimbali za ujuzi. Na ujuzi huu umeweza kugawanya katika makundi makubwa mawili. Tuna ujuzi wa jumla na ujuzi mahususi. Tunapozungumzia ujuzi wa jumla, huu unajumuisha ujuzi katika mambo yote kwa ujumla wake. Tunazungumzia mambo kama kutunza wakati, tunazungumzia mambo kama kuwa na ujuzi wa kuongoza biashara, tunazungumzia mambo ya kuwa na motisha katika biashara, tunazungumzia ujuzi wa ujasiriamali, mambo ya masoko na hata kutunza na kudhibiti fedha. Lakini tunapokwenda sasa kwenye ujuzi mahususi, tunasema kwamba huu ni aina ya ujuzi ambao unatakiwa katika shughuli maalum kutegemeana na hitaji la biashara husika kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mjasiriamali ana ujuzi wa ujumla katika kufanya mambo yake, lakini anahitaji mahususi kwenye kitu kimoja tu katika biashara. Kwa hiyo hapa atakuwa anahitaji ujuzi mahususi katika eneo ambao anaona amepungukiwa. Kwa hiyo ujuzi huu unaweza pia kupatikana kwa kumwajiri mtu